Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki anatarajiwa kutangaza rasmi matokeo ya sensa ya wanyamapori na kuzindua ripoti ya watalii wa kimataifa waliotembelea Tanzania katika mwaka 2023 katika mkutano utakaojumuisha wadau mbalimbali wa utalii. Akizungumza na wanahabari jijini Arusha, mwakilishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Edward Koi ambaye ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo amesema taarifa hizo zina tija katika uhifadhi wa wanyamapori na kukuza utalii nchini.
Jamani, washukuru wanahabari na viongozi wengine kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na viongozi wa TAWIRI. Leo tuna jambo letu kesho. Kwa hiyo napenda tu kuwaambia umma, kesho Wizara ya Maliasili na Utalii tuna jambo letu. Kesho Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Maliasili na Utalii, atazindua taarifa mbili muhimu kabisa katika maendeleo ya uhifadhi wa wanyamapori lakini na maendeleo ya utalii wa nchi hii. Hizo taarifa zitakuwa zinahusu sensa za wanyamapori, lakini tuna taarifa ya wageni waliotutembelea mwaka 2023. Hao wageni tunaongea ni watalii wa kimataifa ambao walikuja Tanzania na kila wanapoondoka huwa tunafanya nao utafiti. Na tafiti hizi zote na matokeo yake, kesho ndiyo siku yenyewe ambayo tutaweza kupata taarifa za kina nini kilijiri mwaka 2023. Lakini nipende kuambia mafuriko ya watalii, mafuriko ya wageni waliotembelea nchi hii mwaka 2023, hasa niwaambie baada ya Royal Tour kwenda viral duniani, kesho ni siku maalum kujua nini kimejiri na namna ufuatiliaji wa matokeo hayo tutaendelea kuyatoa mwaka hadi mwaka ili kuona jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu alizozifanya yeye binafsi kama mkuu wa nchi zinavyoendelea kuzaa matunda na kutuongezea uwezo mkubwa wa kuhifadhi maeneo yetu. Kwa hiyo, kwa sababu tunaendelea kupata wageni wengi, hatuna budi kuendelea kufanya tafiti ambazo zitasaidia kuhakikisha kwamba hawa wageni tunapanua wigo wa maeneo ya kufanyia ya kuwapeleka. Kwa hiyo kesho tuwakaribishe, lakini zaidi mkae mkao ambao mtapata taarifa kwa umma na kila mtu awe tayari kupata haya matokeo muhimu kabisa katika maendeleo ya utalii na uhifadhi wa wanyamapori nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kesho kuanzia saa 5 katika ukumbi wa hoteli ya Grand Melia atatoa au atatangaza matokeo ya tafiti hizi zote mbili za wanyamapori na utalii wa wageni wanaoondoka nchini. Na wadau wote ambao wanahusika hasa na utalii na uhifadhi wa wanyamapori ambao tayari tumeshawapa taarifa, tuendelee kuwahimiza tufike kwa wakati ili tuweze kupata habari hizi kemkem.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.